Naam, bismillahi rahmani rahim. Ni Harith Othman Nkusa Sanda na Hato Ibn Mriva, mwandishi na msemaji maalum wa Mheshimiwa Mufti, na hapa ni Kiwalani na kilichoko hapa ni mkutano mkuu wa taasisi mashuhuri na maarufu sana humo nchini na mahbubu, yani inayopendwa na wengi, ni taasisi maarufu Umoja wa Maimamu Tanzania. Aliyoko hapa ni Alhaji Juma Ibn Nchia. Moja kwa moja nimekuja hapa siku ya leo hii tarehe 15 mwezi huu wa pili 2025. Leo nimekuja hapa ili leo siku ya Jumamosi ili angalau uone kwamba maimamu wametoka maeneo mbalimbali ya nchi hii. Alhaji Juma Ibn Nchia Almukarram, nini kinachoendelea sasa hivi kwa haraka haraka kabla hatujaingia ndani? Naam.
Asante sana. Kinachoendelea hapa Markazi Kiwalani ndani ya ukumbi wa Darul Irshad ni mkutano mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA. Sasa hivi kunako baada ya swati dhuhuri, katibu mkuu wa UMATA Sheikh Hamisi Mbwana amekuwa akisoma ripoti ya mkutano mkuu uliopita pamoja na utekelezaji wa maazimio, na sasa wajumbe wapo katika mjadala wa kile kilichotokana na ripoti hiyo.
Naam, walioko hapa ni pamoja na kutoka wapi na wapi na wapi na wapi?
Wajumbe waliopo hapa ni kutoka mikoa yote ya Tanzania, lakini mikoa ambayo imevunja rekodi kuwa na yes, Mtwara ndio imevunja rekodi na watu 35.
Hata Dodoma wapo, Mtwara je? Lakini Kigoma, Naam.
Kigoma wapo, mkoa wa Katavi pia wana watu zaidi ya 19, mkoa wa Tabora una watu zaidi ya 20. Kwa ujumla kama tulivyokuwa tumekusudia, wajumbe wa mkutano watarajiwa kwa 500 na sasa hivi wako 500 na mkutano unaendelea kwa idadi hiyo.
Takriban wajumbe jumla wako wangapi? Na umeanza leo na utafungwa lini?
Mkutano umeanza leo na utafungwa siku ya kesho majira ya saa 4 usiku.
Na matarajio ni yepi katika mkutano?
Matarajio makubwa katika mkutano huu ni wajumbe kujadili rasimu ya katiba ya UMATA na kisha kuipitisha ili kupata katiba ya UMATA.
Naam, Alhaji Juma Ibn Nchia bado hajatueleza ule wadhifa wake mkubwa kwenye taasisi.
Mimi ni mratibu mkuu, mratibu mtendaji wa Umoja wa Maimamu Tanzania.
Naam.
Umoja wa Maimamu Tanzania una kada tatu za uongozi. Kwanza una bodi ya wadhamini ambapo mimi ni miongoni mwa wajumbe wa bodi. Alafu pili una kada la viongozi wanaotokana na maimamu wenyewe, na tatu una kada la watendaji kwa maana ya wasomi, waajiriwa au walioteuliwa.
Naam, kwa haraka haraka katika swala hili la ufanyaji huu moja kwa moja, kabla hatujaenda ndani kuonyesha taswira ya ukumbi, nani unamwelekezea neno katika haya ambayo yanayoendelea, kuanzia maimamu wenyewe, labda viongozi na kadhalika katika swala hili zima? Ni eneo hili la Markaz Kiwalani kwa Alhaji Sayyid Arif Al-Mukarram akiwa ndio kiongozi mkuu, lakini inafahamika kwamba hii ni taasisi. Mara ya kwanza hapa tulikuja na katibu mkuu wa BAKWATA Alhaji Nuhu Jabir ibn Mruma na akaleta salamu za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Moja kwa moja ilikuache useme neno kisha tuangalie hadhira au taswira ya mkutano kwa ujumla.
Asante. Kitu ambacho tungependa kuzungumza kwa leo, cha kwanza ni kwa maimamu wenyewe. Maimamu ndio viongozi wa kwanza katika Uislamu. Kuwaimarisha maimamu ndio kuimarisha Uislamu. Maimamu kwa muda mrefu wamekuwa wana chombo kinachounganisha nchi nzima, chombo chenye malengo endelevu na chenye kufanya kazi kikamilifu. Ziko task force mbalimbali za maimamu za kushughulikia matatizo yanayojitokeza katika nyakati tofauti, lakini UMATA ni chombo kinachounganisha maimamu wote bila kujali madhehebu wala taasisi. Tuwatake maimamu kushiriki vizuri katika hiki chombo. Sisi kama waratibu, kazi yetu ni kuratibu mambo yao yaweze kwenda vizuri, na UMATA inajumuisha pia walimu wa madrasa. Kama tunavyofahamu, idadi kubwa walimu wa madrasa ndio hao hao maimamu katika misikiti yetu.
Twende.
Naam, hapa tumekutana na amiri au mwenyekiti wa taifa Imamu Suleimani Abdallah Juma katika shughuli za mkutano wetu siku ya leo, na hapa tunapoona ndio mlangoni, na hao maofisa tunaona ni maimamu ambao wapo katika kamati ya mapokezi.
Kweli na labda tu
Anyoshe kama vizuri, mkono wote tunauthibitisha bila shaka.
Ratiba yetu katika hatua za mwisho mwisho. Kwa hivyo hili kwa ajili ya kujali muda.
Watu kutoka mikoa mbalimbali, mfano mzuri mkoa wa Mtwara peke yake,